Naandika Instagram kutokana na interviews ambazo amekuwa akizifanya Judith wa Jua Kali, hasa akieleza sifa za mwanaume anayemtaka katika maisha yake. Maiti zimeanza kusikia baridi mochwari baada ya kusikia kauli ya Judith. Tunaishi na binadamu ambaye anataka mahusiano ya kimapenzi na malaika. Hivi ni kweli malaika huyo anaweza kupatikana Kijitonyama, Mikocheni, Makumbusho, Oysterbay, Masaki au Kinondoni? Nataka mwanaume awe na pesa nyingi sana, awe mrefu, awe mweupe au mweusi, awe ananukia, asiwe na kitambi. Nimemnukuu Judith. Huyo ndiye mwanaume unayemtaka. Nimekunukuu wewe mwenyewe. Hebu acha ungese. Nakuambia ukweli, ukimpata mpenzi akiwa na sifa hizo zote, basi lazima pia atakuwa shoga. Kwa hiyo kama unatafuta shosti, huyo utakuwa umempata. Lakini kama unamtafuta malaika mwenye hizo sifa, sharti ni ufe uende mbinguni au jehanamu ili upate huyo malaika. Usishtuke ninaposema jehanamu, nina maana shetani ni malaika ambaye alisifiwa sana kwa uzuri. Kuhusu pesa hapana shaka anazo. Rangi ni mweupe hakika, urefu ndo mahala pake, na kitambi ni hadithi kwake. Ila shetani, wewe ni mpenzi wa Judith kabisa. Nakuita shetani, njoo, Judith anakutafuta huku. Usimuogope Mwamposa wala kuhani Musa. Wewe ukifika tu jitambulishe, mimi ni mpenzi ninayetafutwa na Judith. Mwamposa hata kukemea tena, hata kuhani Musa hata kukanyaga kabisa. Maana na wao wanatamani kumuona mwanaume mwenye sifa alizozitaja Judith, ambazo hata watumishi hawa wanashangazwa nazo. Maana hata mihadhara yao ya maelfu ya watu hawajawahi kumuona mwanaume wa hivi. Ila Judith, umeniliza sana kwa hilo. Nalipa kodi milioni 2. Well and good. Kwa mwezi naingiza kama milioni 8. Kwa wiki nanyoa kwa shilingi 600,000. Nyie msifikiriage ni mimi, ni Judith huyo anasema haya maneno na mimi ndo nimemnukuu. Judith, laana itakutafuna kwa kutukataa wanaume zaidi ya milioni 25 wa hii nchi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya makala zingine na maandiko mengine ya wazi ya Instagram.